Wananchi wenyewe wanaona jitihada zilizopo unazozifanya, hakuna mtu mwingine, ni wewe unayeshindikiza mambo yote yakaja huku. Naomba wakuelewe. Huyu mtu anayepita pembeni anawaambia mimi nimeleta hilo, sio kweli. Sisi tunapambana na mbunge, mbunge anafikisha tunachomtuma, na huyu mwingine anakuja pembeni mfikisha taarifa anasema nimeshafanya hili, si kweli. Naomba mtowe kwe wasiwasi yoyote ile. Mbunge ndio sasa hivi na viti maalum ndio wanaopambana na hili mnaloliona linakuja huku. Hilo nawaomba muelewe mbunge wenu anachokifanya. Ni mambo mengi na mengine yatakuja, bali kuna baadhi ya viongozi wako humu wanataka kumuingilia, lakini kwa sababu yeye ni mwanasheria hakuna atakayeingia pale akaweza. Mchagua RUWASA matatizo makubwa, amekula hela za watu. Jana wanajitokeza wanasema oh, mbunge asijue. Nikawaambia kama mna hela za watu ninaomba mzilete mzilipe. Huu mradi sio wa kufanya nini, wa kudhulumu watu. Chama cha Mapinduzi kimesimama wima ili kuwatetea wananchi wake, na mbunge akiwa amesimama na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndiye anatokana nacho, na yeye nikawaambia leteni hizo hela zilipe haraka sana, watu wapate hela. Huu mradi tangia uanze walikuwa hawajalipwaga wachimba mitaro hata sentano. Jana wanafanya hivyo, basi wamebanwa, wamekuja kulipa milioni 4, wamebaki anadaiwa 3,272,000. Cha kushangaza kabisa ambacho mheshimiwa, naomba leo utoe tamko la kuweza kulipa hawa mamalishe. Tangia mradi unaanza wamewalisha hawa watu, mkandarasi amekimbia na pesa yao ambazo zinakuwa ni 3,980,000. Naomba utoe tamko, huyu mtu akamatwe mara moja na alipe hizo pesa, watu waweze kujikimu. Kwa sababu popote alipo, nimempigia simu tangia jana, hataki kupokea alipomaliza kuniambia hilo. Kwa hiyo naomba utumie nguvu zako zote hawa watu wapate hela, ili angalau hawa wanawake siku ya Christmas waweze kujipodoa.
Ambaye anahusu maendeleo ya maeneo yetu. Tena aliyechagua hapa amechagua vizuri. Naona mabomba hapo, mabomba ya maji ambayo ni ishara kwamba kuna mradi wa maji unaendelea hapa. Mradi mkubwa wa maji unaendelea. Wake kuona ni kuamini, msingeona hapa tungesema labda ni waongo hao. Lakini mradi mkubwa upo wa maji unaendelea. Wanachimba tanki huko, shapatikana maji huko, kisima chini ya RUWASA, kazi inaendelea. Huu mradi ni wa vijiji vitatu. Migara yenyewe hapa, Kabirizi na Rubare. Haya maji yatasambazwa vijiji vitatu kote, Kabirizi, Migara na Rubare, kusudi kila mtu apate maji, na nina hakika utafanikiwa, kila mtu atapata maji. Kwa nini nina hakika? Sababu haujaanzia hapo peke yake. Kwa muda wa miaka miwili tangu mitatu, tangu 2020, miradi ya maji ambayo imekamilika Bukoba vijijini hapa haipungui 10, mingi sana. Ukienda Nyakaburara maji wanakunywa, wanamwaga, wanaogelea. Ukienda Butakia, Kikomero maji wanaogelea. Ukienda Mikoni maji yapo. Na Kibimbili vijiji vitatu, Kitaya na Bugengere na wapi na Kibili yenyewe maji mengi. Ibwera, Kibona maji yapo. Kila yani ni mengi sana. Bugabo huko, Katari wapi? Ndani ya miaka hii mitatu miradi imesimamiwa chini ya RUWASA hao kwa mafanikio makubwa, na watu wanapata maji. RUWASA hapo kazini, na sisi tunafuatilia, tunahimiza. Kwa hiyo na mradi utakwenda utakamilika na watu watapata maji. Sasa tumesikia hapa, mwenyekiti, mmemsikia changamoto aliyosema ya madeni, wamelipa milioni 4, Bado milioni 3,272,000 ambazo hazijalipwa, lakini mamalisho wanadai milioni 3,980,000. Sasa hii ni changamoto kubwa na sio ustaarabu. Kama watu wamechimba mitaro alafu hawalipi, kwa nini wasilipwe? Wachimbisha watu mitaro, una hela ya kuwalipa, si bora usichimba, subiri ili upate pesa ndio wachimbe. Kama hajalipwa asingewachimbisha, asubiri. Maana nafahamu inawezekana serikali haijamlipa, anatumia hela yake mwenyewe, alafu ameishiwa hajawalipa na kula hawajamlipa, inakuwa amekwama. Hii sio sahihi. Kama hana hela asingewachimbisha mitaro. Na kwa kufanya hivyo akina mama wanapika vyakula vyao kwa tabu, sio kwamba wana hela nyingi hawa akina mama. Wanakopa kopa vyakula huko, wanahangaika, wanapika, wanawalisha watu, hawalipwi. Hii nimeichukua na nitaifanya kazi leo leo. Lazima tupate majawabu. Lazima tupate majawabu, watu walipwe pesa zao. Hiyo ni kuhusu mradi wa maji, lakini hata kuchelewa kidogo kwa sababu ya shida ya malipo na nini na nini, lakini lazima ukamilike na kwa wakati, watu wapate maji katika maeneo yetu. Hapa Rubale kama nilivyosema, tuna kituo cha afya ambacho tumekita hospitali. Mko sahihi, hamjakosea. Mko sahihi, ni hospitali. Ni hospitali. Kilikuwa kidogo sana, na nyumba si moja au mbili. Kalikuwa katoa kadogo hivi. Kadogo. Mnakumbuka amesema Mheshimiwa mwenezi wa wilaya, tukiwa pale kwenye kampeni na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu, nikamuomba, tunaomba pesa tujenge kituo hiki kiboreshwe, kiwe kikubwa, kitoe huduma nzuri stahiki. Akanijibu pale pale, sisi wacheleweshi mambo, akajibu pale pale, tutaleta milioni 250 kwa ajili ya kituo hicho cha afya. Zilikuja hazikuja? Zilikuja hazikuja? Na mimi nilikuwa nashinda pale, hamkuniona wengine, nilikuwa nasimamia pale ujenzi wa maabara, ujenzi wa feta, nyumba ya watumishi, nyumba ya nini, zikajengwa kwa mpigo kama nyumba nne hivi, kikaboreshwa kikawa kizuri. Baadaye tena nikapambana huko Dodoma, hela nyingine ikaja 250 nyingine, jumla 500, tukaongeza huduma pale, tukajenga. Sasa hivi ni hospitali. Na hapa ninapoongea wataalamu wameongezwa pale, madaktari, wauguzi, manesi, mambo safi kabisa, mambo safi. Mungu akuweke akubwe. Mambo safi. Leo kwenye jimbo la Bukoba Vijijini tuna vituo vya afya vingi. Tuna Kishanje, kituo kikubwa, mpaka wa Uganda wanakuja pale, na habari hiyo, kutoka Uganda wanapanda mitumbwi, wanavuka mpaka pale Kabango Bay, mpaka Rubafu, mpaka Kishanje, kupasuliwa pale, kufanya operation. Ni hospitali. Tuna Maruku, kituo kizuri hakikuwepo, kina miaka 2 kimejengwa. Tuna Kanazi, kituo kimepanuliwa kama hiki. Tuna Katoro, kituo kizuri kizuri sana. Tuna hiki hapa. Vingapi hivyo? Vitano. Huyu analia ana kimoja na anapambana waziri wa afya. Sasa hata mimi nikitaka kudai viongezwe naangalia nitumie njia gani. Nikiongea mbele ya watu huyu ana kimoja watanielewa. Natumia njia nyingine za panya. Ndio maana leo hapa naongea, hapo Rukoma kinajengwa kingine kipya. Kipya kinajengwa. Mwaka kesho Ruunga kinajengwa kipya. Kinajengwa kingine Rukoma, nani kinajengwa leo Rukoma, mwaka kesho kinajengwa kingine Ruunga. Lengo baadaye tuwe na vituo vingi, kila kata iwe na kituo cha afya na zahanati ziwe nyingi, vituo vya afya viwe vingi, watu wapate huduma nzuri.